Chozi letu la wanakijiji ni chozi la wanyonge.
We nini? Una shida gani? Hebu niachie, niachie.
We, Blandina yuko wapi? Blandina yuko wapi? Wewe utakuwa unajua kila kitu kinachoendelea katika hiki kijiji. Ndio maana siku ya kwanza tu tulipokutana na wewe uliongea kila kitu kinachoendelea katika hiki kijiji.
Chozi letu la wanakijiji ni chozi la wanyonge, la wanyonge. Hata kama tukilia hatusikiki popote. Unataka kutumaliza, unataka kutumaliza.
Unajua kila kitu. Wewe kaka Kigagula, haiwezekani mdogo wangu unaniambia naenda kufua na wewe nimekukuta upo mtoni. Blandina umempeleka wapi? Nataka nijue mdogo wangu yuko wapi. Sisi tunatabika na mama, tunatabika na mama, tunajua mdogo wetu kapotea, Blandina yuko wapi?
Bwana Elias. Unaonaje bwana Elias usajili wa safari hii?
Hamna kitu pale. Kwetu sisi yuko vizuri.
Ah, we safari sisi tuna kazi ipo pale. Kuna soa pale. Eh, kuna mahema pale. Kuna Alex.
Huyo sasa sisi tumeshamweka.
We lazima safari tuatie kazi nyinyi. Hii safari tukubali ilo kwambia.
Ndio mnavyosemaga hivyo.
Ah.
Wako tumeisha kuzoea kila mwaka unasemaga usajili mzuri lakini ukija patupu. Misimu mitano.
Ah, we, we hii safari bado tuna kazi ipo. Hii safari tukubali.
Hamna kazi. Nani pale wa kuonyesha kazi?
Ah.
Misimu mitano yote chali.
Cheza ni. Hii safari lazima nyinyi tuatie kazi. Yanga taitishia Simba safari pale.
Andy Boyeli, unaonaje yule chuma?
Hamna kazi pale.
Ha? Wewe Bala Conte yuko pale.
Ah. Hamna kazi pale, safari lazima tuatie kazi.
Yaani nyewe mmeisha misimu 10. Ikipita hiyo labda tunaweza tukawaachia, lakini ipite kwanza hiyo 10 angalau sio mbaya.
Yaani Mo kafanya kufuru. Safari nyinyi sasa tukubali. Eh.
Hamna kitu pale sioni. Pre-season mmefungwa 3-4. Hapo hamjasema kimya kimya.
Ah, tungeonyesha tu.
Lakini sisi tumelijua hilo.
Mbona tungefunga tu tungeonyesha live. Mbona tungeonyesha live?
Yeah.
Mbona mechi zingine tumeonyesha live?
Unasikia nikwambia kitu?
Eh.
Timu yetu sisi, mchezaji akisha saini tu kombe.
Eh.
Yaani hata hajacheza Zimbwe tayari kishachukua kombe kitambo. Yeye yuko timu ya taifa, watu wanachukua kombe. Kitambo sana.
Ah.
Sawa.
Unajua kila kitu kinachoendelea katika hiki kijiji. Yaani kila kitu kaka.
Hebu niachie bwana.
Mdogo Mladi.
Wewe mtoto chizi nini? Niachie. Wewe mjinga nini wewe?
Wewe unajua kila kitu. Wewe kaka itakuwa mwanga. Unajua kila kitu. Ulisema hapa watu wanapotea potea hapa kijijini. Mdogo wangu kaniaga naenda kufua na wewe nakukuta upo mtoni, alafu mdogo wangu simuoni, nakuta tu nguo zimemwagika kule. Unajua
Mimi hapa. Hebu niachie nimekwambia. Wewe mtoto nimekwambia niachie mjinga wewe.
namtaka kaka yako.
Sijaona mtu wa kutusumbua pale.
Wewe sasa tuna timu na timu na mchezo na ubwabwa.
Wewe mjomba, tafuta hela. Mambo ya mpira ni kitu gani mjomba? Watako wanacheza huko wanapata hela, wewe unapata shilingi ngapi hapa?
Wewe sisi ni faraja yetu.
Ufanye kazi.
Wewe kama hujui habari za mpira basi kavute mabange huko.
Sawa, haina shida, mimi nafanya kazi.
Tetemesha dunia pale ndugu yangu.
Chaupeo.
Hamna kitu.
We Chaupeo.
Ah, nakuja. Naitwa na shemeji yako mara moja hapo.
Haya bwana.
Wewe piga piga kazi hapo nitakuibukia ndugu yangu. Haya.
Hao watu hao wanafuatana mpaka huku, mwanamke anafuata mpaka huku kwenye kazi huku mwanamke. Haya mapenzi gani? Ama wanaume baada ya kutafuta hela wanapata kama kumbikumbi bwana. Haya mapenzi gani?
Vipi lakini fresh?
Fresh, ya sio fresh sana kivile. Bwana, nilikuwa na shida hapa.
Shida gani?
Shida yangu mimi kuhusu rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Zuru. Nadhani unamjua.
Namjua.
Kuna kitu nilikuwa sijakushirikisha. Ni kitu kinyewe hivi kwamba tulienda kwa mganga kutafuta dawa ili rafiki yangu aolewe.
Mimi sina mazoea ya kipumbavu kama unaoniletea hayo. Sio unanielewa vizuri eh? Wewe ndio ustaarabu wa kwenda kumfuata mtu na kumuuliza kitu cha msingi kama hichi? Ndio unatumia ustaarabu huo?
Si nilikwambieni lakini mimi sikukwambieni. Nilikwambieni kweli makini. Niachie nimekwambia, wewe mtoto mjinga nini wewe? Hebu niachie nimekwambia niachie. Wewe unakuja unaniparamia sio mdogo wangu kapotea sio ndugu rafiki yangu kapotea. Sasa mimi nifanye nini? Nimekwambia niachie usinishike. Mimi sikuambieni. Niliwaambia hapa kijijini kuweni makini. Wewe ulichukulia simple. Mnachukulia kuninyari kuniona kama mimi boya. Si unaona sasa matokeo yake? Nyie watoto wapumbavu sana nyie. Yaani mtu unamwambia vizuri ndio unamwambia hivyo. Wewe nielezee, hebu sikiliza, simama kwanza. Aya, nielekeze vizuri. Mwanzo mpaka mwisho nielewe amepotea poteaje, mimi nijue katika mazingira gani ninaweza kukusaidia. Lakini huu upuzi wako unaongea sijui we kaka ndio umesababisha rafiki yangu apotee. Aisee, sitakusaidia kabisa na kuambia haki ya Mungu sikusaidii.
Umeelewa? Na dawa tukapata. Ile dawa alipopata akapewa masharti kwamba aweke kwenye chakula, mwanaume atampata na atamuoa.
Aha.
Kwa hiyo baadaye alipokuja kujua kwamba ni mwanaume ni nani, kumbe ni mdogo wangu.
Ivani?
Eh, Ivani. Je, akijua kama mimi dada yake nilienda kwa mganga yeye awekewe na dawa kwenye chakula ili apendwe na mwanamke, sura yangu nitaiweka wapi? Si hata niona mimi dada yake ni mshirikina na muuaji. Familia yenyewe ndio yetu, tupo wawili tu. Nataka nimuue yani. Sielewi.
Ah, sasa hiyo haina shida. Ivani mimi ni rafiki yangu sana. Na mimi nitaenda kuongea naye. Wewe ondoa hofu kabisa. Hilo swala wewe niachie mimi. Mimi Ivani mimi ni rafiki yangu, nitaongea naye na hisi mambo atakaa sawa. Yaani achana kuwazawaza kuhusu swala hilo.
Aisee, mimi sikudanganyi, ni binti ninamchukia. Ningekuwa nina uwezo wote, yule binti ningemfanya kitu chochote kibaya. Sitaki hata kumuona katika macho yangu.
Nielekeze vizuri. Mdogo wako kapoteaje? Mdogo wako kaenda wapi? Imekuwaje? Mimi nitapata namna ya kukusaidia. Basi. So huo ujinga unaonijiajia juu, mimi mwenyewe hivyo hivyo kisukari. Nikupa unakuja unanipaukia paukia ndio nini maana yake?
Blandina akasema anaenda kufua. Ameenda kufua. Nimekaa muda unaenda, nimesema ngoja nikamwangalie Blandina rafiki yangu. Nafika njiani nakuta nguo na dishi. Blandina simuoni, nisaidie.
Okay, sasa sikiliza. Hapa inabidi tutoke, twende mpaka kwenu. Tukaongea na yule mamako mkubwa, tukajaribu kuangalia tuanzie hatua gani kumtafuta. Of course mimi naona hiyo ndio njia sahihi. Sawa eh? Nafikiri tutapata pa kuanzia, lakini kama hivyo tutakuwa tunatafuta huku maporini huku, huwezi kumpata. Yaani utakuwa unahangaika tu. Hichi kijiji kina matatizo, mimi nilikuambieni. Haya, nyanyuka basi twende. Haya, simama basi, simama, simama. Simama. Lakini mimi niliwaambieni nyie wabishi tu. Wewe twende bwana, nyanyuka sasa. Acha kuletea mapori mapori. Jinga basi kidogo. Twende.
Ninamchukia tena sana. Sitaki hata kumuona tena.
Basi wewe ondoa shaka kabisa kuhusu mambo ya Ivani, mimi nitamalizana naye, nitaongea naye, nitakaa naye. Basi itakuwa safi kabisa. Wala usiwaze kuhusu hilo.
Sawa.
Basi mpenzi wangu, haina shida, mimi nitakuja baadaye hapa, haina shida. Kuwa na amani.
Ah,
Kuwa na amani.
poa.
Basi baadaye mimi nitakuibukia huko.
Ah, sawa.
Na kuwa na amani.
Haya, sawa.
Usio na wazawaza bwana. Yaani huyu Zuu anajikuta kama yeye ni nani? Yaani leo ni mara yangu ya kwanza. Yaani kumuona mpenzi wangu ana sura ya huzuni kabisa yani. Tamuonyesha.
Unataka kutumaliza, unataka kutumaliza, unataka kutumaliza.
Habari?
Safi, habari.
Salama kabisa. Za toka juzi.
Kwema, sijui wewe mwenyekiti.
Salama kabisa. Nadhani wito wangu umeusikia.
Ndio mwenyekiti.
Sawa. Maana sijataka kuongelea pale nyumbani pale kwa sababu kwamba kuna watu wengi sana wanakuja pale mashauri nini, maana huyu kesi yake ananiletea. Kwa hiyo pale nyumbani hapapo sahihi. Kwa hiyo unajua watu wengi wanakuja pale inakuwa mbona nimekuitia hapo. Sio ni hapo nimekuita kwa sababu nimekudharau, hapana. Nilivyokuita hapa na jambo nataka tuongee.
Ndio. Ndio.
Unajua toka juzi ile nilivyokuona kidogo mambo yangu naona kwenye akili yangu miruzi kidogo. Unajua nimekaa muda mrefu sana bila mwanamke. Kwa hiyo nilipenda sana kuwa na mwanamke, lakini kuna mambo fulani hivi yaliingiliana au sikuyapenda mwenyewe, sikuwa vizuri. Sasa nimeona nilivyokuwa na wewe nimeshawishika kama wewe mke wangu. Natamani uwe mke wangu.
Kwani mwenyekiti, wewe wanawake wengine hujawaona hapa kijijini?
Unajua sio kwamba sijawaona, lakini sasa moyo wangu mimi umekuchagua wewe. Natamani uwe mke wangu, uwe mama mwenyekiti hapa kijijini. Kwa hiyo mimi nilipenda sana na nitafurahi sana kama ukikubali ombi langu.
Mwenyekiti, unajua mimi naogopa. Wewe ni mtu mkubwa sana hapa kijijini. Hivi unafikiri mimi nitaweza kuhimili wadhifa uliokuwa nao?
Unajua mimi ni mtu mkubwa sana hapa kijijini, kama mwenyewe unajua sifa zangu nilizo nazo. Kuhusu hilo usiwaze. Hata kama kwamba wewe unasema una hofu, hamna, usiwaze. Sitaruhusu mtu akuguse. Naomba unikubalie tafadhali.
Sawa, nimekusikia mwenyekiti, ila kiukweli jambo lako ni zito sana. Naomba unipe muda ili niweze kufikiria na kutafakari. Kwa jibu lako nitakupatia mwenyekiti.
Basi sawa. Nategemea nitapokea majibu mazuri kutoka kwako.
Haya, mimi nikuache.
Samahani kwa kupotezea muda wako. Anajua Kwamba umetenga muda kunisikiliza mimi na umeacha majukumu yako ya kazi. Naomba unisamehe kwa hili.
Sawa, nimekuelewa.
Basi sawa.
Haya mwenyekiti bwana. Haya, asante.
Basi sawa, haina shida.
Haya.
Wewe ulijifanya unaongea ongea sana. Nyie na washuku na nini? Sasa leo kazi unayo. Nitakuonyesha mimi ni nani.
Hapana, usiniumize na kuomba.
Nitakuonyesha mimi ni nani, nitakuonyesha.
Acha jamani, nimekosea nini? Acha jamani, we mbibi.
Kutumaliza, nataka kutumaliza kwa manufaa yako, kwa manufaa yako.
Jamani, karibuni sana. Hapa ndo nyumbani. Karibuni sana jamani.
Mwenyekiti, habari?
Salama kwema lakini?
Kwema, habari ya kazi?
Ah, salama.
Samahani mwenyekiti, nimekuja kutoa taarifa mwenyekiti.
Ehe. Mhm.
Siku 5 za nyuma zilizopita walikuja hawa mabinti kunitembelea.
Mm. Mhm.
Walikuwa mabinti wawili, kulikuwa kuna huyu Neema na Blandina.
Ndio.
Blandina ni mtoto wa kaka yangu mimi, wametokea mjini. Kwa walipofika kunitembelea, tumekaa siku mbili tatu hizi.
Mm.
Juzi Blandina aliaga anakwenda mtoni kufua.
Ehe.
Kwenda kufua mwenyekiti, tumekaa tukaona tu kimya, muda unazidi kupita mwenyekiti, Blandina hajarudi. Kabidi Neema aseme anti, mimi nakwenda kumfuata Blandina. Nikamwambia tu sawa, hamna shida. Kwa hiyo Neema amefika, alipofika pale ameenda kule. Baada ya kufika pale Neema amekuta tu nguo, sabuni, na amekuta na kanda mbili zake ziko pale, lakini Blandina hayupo mwenyekiti. Binti yangu sijui yuko wapi, sijui yupo hai au amekufa, sielewi mwanangu.
Basi basi.
Mimi mwenyekiti, mimi nimekuja ndani ya serikali.
Basi usilie. Basi usilie jamani, msilie. Sawa jamani, sawa sawa.
Mbona kila kitu mwenzenu nampatia? Kwa nini ameamua kunisaliti? Mbona kila kitu mwenzenu nampatia? Ubabe, ubabe na kukomesha ubabe. Hawa wameamua kufanya ubaya, ubaya, ubaya. Mbona mimi nikufanya ubaya, ubaya, ubaya? No, kufanya ubaya, ubaya, ubaya. Siku ya leo nakomesha ubabe, ubabe. Nishasikia taarifa.
Naona mwenyewe uko bize.
Ndo wewe tena.
Mimi huyo wewe nani?
Karibu.
Ah, asante bwana.
Karibu.
Asante sana. Ah, aisee, naona mwenyewe unaimba imba nini?
Tuwaje hata tuwafanya usafi hapo vyombo.
Hivyo hivyo. Ndo wanawake bwana kazi. Si unajua?
Karibu.
Da, fresh bwana, naona mwenyewe unaimba imba hapo nini? Hapo.
Si unajua hata tunaosha vyombo.
Da, sawa. Sasa nyimbo zenyewe unaimba kama vile umetendwa hivi. Umetendwa wapi mwenzangu?
Hamna nyimbo tu. Kwema nyumbani.
Da, fresh za hapa.
Safi.
By the way bwana, mimi kuna issue ambayo nilikuja nayo.
Sawa, issue gani? Vipi, mbona uongei?
Da, issue yenyewe naona ni nzito kidogo, lakini nafikiri utanisaidia. Kwa sababu mimi naamini ndio maana nimekuja kwako hapa.
Jamani, mambo kama haya hataki kulia. Sawa.
Sijui sura yangu naiweka wapi mwenyekiti ndani ya hiki kijiji.
Basi basi.
Maana mabinti ndo kwanza amekuja mwenyekiti. Kaka yangu alivyokuwa mkali sijui nitamwambia vipi.
Basi jamani, msilie. Unajua mambo kama haya hataki kulia. Sikia.
Mwanangu Neema.
Msikia? Hamtaki kulia.
Bora tujue ukweli jamani, kama yupo hai au amekufa.
Basi jamani, msilie. Mambo kama haya hataki kulia. Sawa? Mambo kama haya hataki kulia jamani. Basi tulizeni kwanza, tulieni kwanza, tulieni kwanza.
Sawa mwenyekiti, nakutegemea wewe.
Mwenyekiti tusaidie mwenyekiti.
Sikilizeni. Madhari ile jambo umelitoa kwenye uongozi wa serikali, basi itafanywa kazi.
Ndiyo mwenyekiti.
Kwa hiyo mambo kama haya msiwe na hofu kabisa. Mimi ninahakikisha kabisa huyu binti atapatikana na nitafanya juu chini. Siku mbili tatu hizi lazima atapatikana huyu binti. Kwa hiyo mnaweza mkaenda, lakini msilie jamani. Jamani msilie.
Asante mwenyekiti.
Basi jamani, karibuni tena.
Nashukuru sana mwenyekiti.
Lakini jamani, kuweni na amani, kuweni na amani kabisa.
Ila mwenyekiti, tafadhali naomba utusaidie.
Ehe. Msiwaze. Ya jambo msiwaze kabisa, nitalifanyia kazi.
Mwenyekiti, binti yangu mwenyekiti.
Usilifanyie, usiwaze, msiwaze.
Mwenyekiti, tafadhali mwenyekiti, nipe chini ya miguu yako mwenyekiti, nisaidie.
Basi sawa, haina shida, haina shida.
Neema mwanangu.
Nyinyi nendeni, msiwaze, msilie jamani, msilie. Jamani msilie, jamani, msilie. Kuweni na amani kabisa.
Ndio.
Hivi unajua sasa hivi mimi hapa kijijini almost kama mwaka kasoro namaliza toka nimekuja hapa. Kwa hiyo kuna vitu vinavyoendelea sasa hivi vimeshakuwa ni more than pain. Vimeshakuwa ni too much, yani watu wanazidi kuhangaika.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema kwa sababu na best yangu pale, alafu yule hajagi kuniangusha yule dole gumba mia mia yule, na hisi atanipa support tu.
Kweli kabisa.
Kwa nikasema nimfuate pale nione namna gani anaweza kunisaidia. Bwana, mimi hapa nimekuja, mimi nataka unisindikize twende kwa mwenyekiti.
Ndio. Unataka tuende kwa mwenyekiti? Mimi kiukweli hapana. Kwa mwenyekiti yule nayemjua mimi, mwenyekiti mwenyewe mkali, kijiji kizima wanamuogopa. Mimi kiukweli hapana, siwezi kwenda.
Sasa besi yangu, unajua mimi mpaka nimekufuata wewe hapo, sio kama sijaona kwamba mimi na marafiki wa kiume wengi wapo, sio kama sijaona kwamba kuna watu wengine, lakini wewe ndio umekuwa the best kwangu. Kwa hiyo nimeamini kwamba wewe huwezi kunikatalia kwa sababu mimi na wewe hatujaigi hivyo, yani urafiki wetu nafikiri unaelewa. Sasa kama wewe unanikatalia, unafikiri sasa mimi tena sasa nabaki na nani? Afu wewe ndio nitegemea utaniescort kwa mwenyekiti. Best yangu.
Ali, hayo unaosema yako sahihi. Lakini sasa yule mwenyekiti hafai. Au tukubaliane kitu kimoja. Tukienda kule kwa mwenyekiti, wewe ndio utakuwa mwongeaji mkubwa.
Sawa. Kama kuhusu kwenye kuzungumza tu na mwenyekiti, mimi nitaongea naye. Nyinyi ndio mnamuogopa. Mimi nitazungumza naye.
Kwa faida zako, kwa faida zako, kwa manufaa yako.
Nafikiri hilo halina shida. Da, kumbe tumemkuta yupo bwana. Yupo. Odi odi mwenyekiti.
Karibu karibu, karibuni sana jamani.
Odi.
Karibuni, karibuni sana. Karibuni sana.
Hapo. Sema unajua karibu hapa maana unajua nini sina viti.
Kawaida bwana mwenyekiti.
Karibuni sana.
Hata hapa tunakaa lakini niko nyumbani bwana kwenye ndoo bwana sio pazuri.
Ndio hivyo hivyo tutafanyaje kijijini hapa viti hatuna. Jamani karibuni sana.
Ndio mwenyekiti.
Hapa ndo nyumbani. Kwa hiyo mjisikie kama mko nyumbani. Karibuni sana jamani.
Tushakaribia mwenyekiti. Mwenyekiti? Tumekuja hapa mguu wako kama unavyotuona na mwenzangu hapa.
Ndio.
Mwenyekiti, sisi tumekuja tuna shida kubwa inayotusumbua.
Chozi letu la wanakijiji ni chozi la wanyonge, la wanyonge. Hata kama tukilia hatusikiki popote. Unataka kutumaliza, unataka kutumaliza, unataka kutumaliza kwa manufaa yako, kwa manufaa yako, kwa faida zako, kwa faida zako, kwa manufaa yako, kwa manufaa yako, kwa faida zako, kwa faida zako. Oh.